Aliyekuwa kwa sanduku simamia sanduku letu juzi alikuwa anasema kwa sanduku la kura ya huyu seneta wetu wa Bungoma mwenye alipita. Hiyo mtu amekanyako naitwa Aziz Goods kwa sababu ya ujinga ya hii barabara. Tumekataa, tujakataa. Tumekataa, tujakataa. Tumekataa, tujakataa. Sisi tumekataa hii kwa sababu hatuwezi kufa kama tunaendelea. Nataka tuambie rafiki yetu ambaye pia ni waziri, rafiki yangu Mheshimiwa Murkomen, tumekuambia mara mingi, mimi kama mbunge ya Kabuchai, lakini siku leo nimesema wacha tufanye hivi ili uone kwamba watu wa Kabuchai wanakufa, watu wa West wanakufa, watu ya Sirisia walikufa, Kimilili wanakufa. Transit goods imewekwa kwa barabara yenye sio klasi yake. Transit goods itoke Mombasa, ipite Bungoma, iende Malaba, iende huko Kampala, kutoka huko irudi tena ikuje Malaba, iende Webuye, iende Nairobi. Barabara ya kutoka Kampala kukuja kufika Bukiri na kupindua kuja Lwakhakha ufunge kuanzia leo. Nataka kuongeza hii. Hii serikali ni yetu. Sisi tulitengeneza hii serikali tukijua tutaishi kwa usalama. Tunaiheshimu kwa sababu ni serikali yetu. Lakini sisi ni wabunge ambaye tunafanya oversight. Kazi mbaya tunasema mbaya. Kazi mzuri tunasema mzuri. Tunataka hii barabara saa hivi tumesema. Pesa ya CDF ya KeRRA inayojenga hii barabara tumefunga. Tumefunga. Tumeifunga. Hii barabara ya low volume ambaye ndugu yangu Sini amesema kutoka Lwakhakha kukuja mpaka Webuye. Hii barabara ni ya matatu ndogo, ni ya bodaboda na ni ya lori ndogo ndogo. Tunataka sasa, kwa sababu sisi ni serikali, tuambie traffic officer, polisi ya traffic ya Bungoma County, mara moja andike barua, lori zote zirudi Malaba, lori zote zirudi Lwakhakha. Na kama polisi hawatasimamisha hizi lori, tuko na nguvu ya kusimamisha. Asante na Mungu awe kutokea hapa. Tumefunga hapa, tunaenda mpaka na Mwela tukiwa na nyinyi, tunatangulia, tunaenda wote kufunga hiyo barabara pia.